وبركاته. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي أعطى خلقه ثم هدى، وأشهد أن محمدا خير خلق الله وإمام أهل التقى، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وكل من اتبع الهدى. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad, leo tena tunakwenda kujifunza kutoka kwa muallimina al-akbar wa qaidina al-a'zam Sayyidina Muhammad. Amr ibn al-As, sahaba wa Mtume ambaye historia yake ni kubwa sana, lakini tunapomtaja Amr ibn al-As tunamtaja mmoja katika duhatul Arab. Duhatul Arab yani wajanja katika Waarabu waliopatikana zama hizo. Ukisoma Adabul Arabi, kuna baadhi ya watu katika sahaba wa Bwana Mtume pia walikuwa wanajulikana kama dahiyatun min duhatil Arab. Duhat ni jamu ya mmoja wao. Sasa Amr ibn al-As alikuwa mmoja, Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa mwingine na wengineo. Hawa watu kutokamana na ujanja waliokuwa nao, mambo mengi sana ukisoma katika historia yao utathibitisha hivyo, na ndio maana kabla ya kusilimu Amr ibn al-As, wale Waislamu waliokwenda Ethiopia, Habasha, Makuraishi walipotaka kuwaharibia wale na kuwachochea kule wafukuzwe, walituma ujumbe kutoka Maka kwenda Ethiopia kwa mfalme Najashi. Ujumbe uliotumwa na Makuraishi walikuwa watu wawili, Abdullah ibn Abi Rabia na Amr ibn al-As, kwa sababu anaweza ile kazi ya kufitinisha na kuchochea wale watu ili wafukuzwe. Ni mtu ambaye alikuwa mwerevu kiasi fulani. Hata siku moja walipokutana yeye na Muawiya kule Syria, wenyewe walikuwa wanajua kwamba watu wanawataja taja katika mambo ya ujanja na uwerevu. Walipokutana wao wawili, wajanja wawili Syria, wakaulizana. Amr akamuuliza Muawiya, nasikia watu wanasema wewe ni katika wajanja na mimi wananitaja hivi, mimi na wewe nani mjanja zaidi? Wajanja wawili wanaulizana. Muawiya anamuuliza Amr ibn al-As, mimi na wewe nani aliye zaidi? Amr ibn al-As akamwambia, ukitaka nikujibu, wafukuze watu wote walio mbele hapa, tukae mimi na wewe, nitakujibu. Muawiya akawaondosha wote askari wake, wakabaki watu wawili kwenye chumba, akamwambia sasa funga milango na madirisha. Muawiya akafunga milango na madirisha. Amr akamwambia sasa sogeza sikio lako nikwambie. Muawiya akasogeza sikio lake akamwambia, Amir al-Mu'minin, huoni kwamba mimi nakuzidi ujanja? Chumbani hamna mtu yoyote, ni mimi na wewe tu, alafu nakwambia lete sikio na wewe unaleta kweli sikio lako. Umeona kwamba mimi mjanja kuliko wewe? Akamwambia basi umenizidi. Hawa watu wanajulikana, na ulikuwa ukiongea nao uwe macho. Siasa zao ni kali, ni watu wenye maneno, ni watu ambao wanaweza wakapita pahala palipokuwa na mawimbi. Hata Muawiya alipokuja Madina, Hijaz, kuongea na Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas alikuwa na majumba amemiliki. Muawiya akamwambia, majumba yako nasikia umeyamiliki, uko nayo, nahisi kama haya majumba yatatufaa sisi. Kabla hajayazungumza hayo, alimtega Abdullah bin Abbas. Muawiya akamwambia, kijukuu katika vijukuu vya Bwana Mtume, katika watu wa Bani Hashim, katika Makuraishi wakubwa, watu walikuwa katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas katika watoto wa ami zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, nina jambo mimi, ndugu wa Bwana Mtume, hilo jambo mimi utanikubalia? Ombi nataka niombe. Abdullah bin Abbas akajua hapa kuna kuja kombora, anaomba nini huyu?
Lakini sasa kabla hajamwambia ndiyo nimekubali, akamwambia Amiri al-Mu'minin, mimi siwezi kurudisha jambo lolote kutoka kwako, lakini kabla hujaomba na mimi ninaombi na hali langu pia utanikubalia? Amwambia, akamwambia nitakukubalia. Abdullah, basi kama utanikubalia na mimi lako omba tu, nitakukubalia. Akamwambia mimi nataka majumba yako yalete kwangu yote tuyahifadhi, sisi ndo viongozi. Hilo ndo ombi langu wewe Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas akamwambia nimekupa. Akamwambia basi majumba yake yote milki yetu. Akamwambia sasa na wewe omba, ndugu wa Mtume, unasemaje? Sasa mimi naomba yale majumba yangu nilokupa muda mchache uliopita nirudishie mwenyewe. Sasa yeye kishamwambia na mimi nitakukubalia, hakuna tena njia. Sasa hii inaonyesha Waislamu ni watu wameamka. Ukiongea na mtu mtambue kwanza, huyu mtu ni mtu mjanja. Kwa hiyo mitego yake na wewe uweke ya kwako. Sasa Mtume alisema la yuldaghu almu'minu min juhri marratayn, Muislamu haumwi katika tundu moja mara mbili, hafanyiwi ubaya mara kwa mara alafu bado hajafahamu kitu gani kinaendelea. Ninachotaka kusema, Amr ibn al-As siku moja aliongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ulikuwa ukiongea naye kwa jinsi wanavyomueleza katika vitabu vya sira, ulikuwa unaona katika wote hawa mimi ndo ananipenda Rasulullah, kwa sababu akiongea na mtu basi unaona ule upendo, basi unahisi mimi ndo namba moja. Kila mmoja akiongea naye atajihisi yeye ndo nambari 1. Sasa Amr ibn al-As alipoona vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyompenda sana na kumtukuza na hali ya heshima aliyokuwa akiiona na mazingira, alikuwa hana wasiwasi kwamba mimi ndo kipenzi chao. Lakini akataka kuthibitisha siku moja, akamwambia ya Rasulullah, hebu niambie, man ahabbu nnasi ilaik, nani unampenda sana katika watu? Mtume akasema Aisha. Jibu hakulitarajia Amr ibn al-As. Unampenda nani katika watu? Nampenda mke wangu Aisha. Akamwambia laisa minan nisa, laisa anin nisaa asaluk, siulizi wanawake, ninauliza katika wanaume. Bado ana imani kwamba atatajwa jina lake katika wanaume. Unampenda nani? Akamwambia abuha, basi babake, kama sio wanawake, Abubakar Siddiq. Do, bado simo mimi. Alafu nani? Akamwambia alafu Omar. Nani tena? Abubakar. Kawa anawataja wale masahaba khulafa rashid. Mwisho akanyamaza, akaona nisije nikatajwa wa mwisho. Na yeye mjanja, maana ukitajwa wa mwisho inakuwa pia, lakini hapo katikati pengine angetajwa. Akanyamaza, akasema basi shafahamu nani unampenda zaidi. Watukufu wa Islam, muhadhara wetu wa leo, ile furaha tuliyoizungumza ya kwanza ya kula chakula kizuri na siku ya sikukuu ya Idi kula vitamu vitamu, na saumu yetu ikawa tunafunga tumetulia kabisa, confidence kwamba tutakula alhamdulillah chakula tunachokipenda. Credit zote na sifa zote ziwaendee wake zetu na mama zetu na dada zetu. Hawa ni watu ambao wanatakiwa waekwe mbele ya macho yetu, tuwaangalie vizuri sana. Unajua sasa hivi kuna maradhi ya watu kutojua thamani ya wake zao majumbani na mama zao majumbani. Mama ni mtu ambaye huwezi kuingia peponi wewe kama hujamtii, ndio mwanamke huyo. Huwezi kuipata pepo ya Allah kama hujafanya sacrifice ya taa ya huyo mwanamke. Wawasaina al-insana biwalidayhi, aya nyingi zinazungumza hiyo. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidayni ihsana wa'budu rabbakum wa la tushriku bihi shay'a wa bilwalidayni ihsana. Zote hizi zinamzungumzia mama nambari moja, alafu ndo anakuja baba akiwa na moja baada ya mama kupata tatu daraja. Kwa hiyo tukizungumzia mwanamke hatuzungumzii mtu wa mchezo mchezo, kwamba ukitaka utamthamini, usipotaka basi. Hapana, tunazungumzia mlango miongoni mwa milango ya pepo. Ndio wasemaji wakasema, al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mama ni sawasawa na shule na chuo.
Na university ambayo ukiandaa ina maana taifa lote umeliandaa. Muandae mama tu, utaandaa kila kitu. Vipi leo sisi hatuwathamini baada ya kazi nzuri na kubwa ambazo wanazifanya majumbani? Niambie wewe, ungekuwa mwenyewe unafunga, unahangaika kazini kwako, uko dukani kwako, uko kiwandani kwako, uko barabarani, mchuuzi unauza, alafu ufike nyumbani umeshachoka, sasa unaambia sasa pika futari. Uko pika kwenyewe unajua au unakoroga tu, lakini ukifika ushapikiwa, ushaekewa, ushafunukiwa. Na zamani wazee wetu kule pwani kuna kitu kinaitwa kawa. Kawa ni ghita ambayo inafunikwa kile chakula, tena ile huwa ina message, ina message. Message zimeandikwa katika ile kawa. Wazuri haweshi, tulia tuishi. Ile huwa mama anamwambia nani? Baba. Very good message kwamba wazuri haweshi, tulia tuishi. Baba na yeye afika pale anatulia. Na hawa kina baba walikuwa wanajua vizuri sana thamani ya hawa kina mama. Kabla Ramadhani kuingia, sisi tulikuwa tukiona wazee wetu wanakwenda kule Mombasa, kuna sehemu inaitwa Abdallah Leso. Watu wa Mombasa wanajua ni sehemu ya kuuzwa kanga za akina mama. Bwana mmoja anaitwa Abdallah anauza kanga tu. Sasa wazee wetu wakienda pale kabla ya mfungo, ziko kanga za mfungo, anamnunulia mama, anampelekea, hii zawadi yako ya mfungo. Manake mwezi wa Ramadhani unaanza na zawadi, maana najua hapa ndipo matobosha, karimati, chapati, kila aina ya vyakula, hapa ndo pahala pake. Basi unafika pale nyumbani, baba, unafungua ghitaa, unakula chakula kizuri unachokipenda. Ya salam. Haya ndio mambo ambayo leo yamekufa. Mama anahenyeka, anapika iftari kuanzia Ramadhani mosi mpaka mwisho, hakuna hata shukrani kutoka kwako. Sasa ukitaka kujua ugumu wake, hebu aondoke wiki moja, wewe unapika mwenyewe na huna mtu wa kukualika, sasa itakuwa matatizo. Lakini angalia iftari unazokula, alafu hakuna shukrani. Mtume hapa ndipo alipotufundisha, na sunna hizi zimesahaulika. Hebu tuzitaje baadhi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, lam yashkurillaha man lam yashkuri nnas. Lam yashkurillaha, hakumshukuru Mwenyezi Mungu. Man lam yashkuri nnas, yule ambaye hajawashukuru watu. Na aula ya watu wa kushukuriwa ni hawa ambao wanatungezea chakula kizuri, tunashiba, tunakula, tunakuja tarawih, tunapata nguvu, na wao hawapati nafasi kwa kutuhangaikia sisi. Alafu hakuna hata asante, hakuna. Basi leo ni fursa yako ndugu yangu Muislamu, ulidirike hilo. Vijana, ni fursa zenu mliooa juzi na jana, hamjatoa asante hata siku moja kwa chakula kilichopikwa majumbani na wake zenu. Ukirudi nyumbani leo, toa shukrani kwa chakula ulichokila, kisifie. Lakini kwanza intabih, ujue kwamba kapika yeye. Maana kuna babu mmoja alisikia mawaidha kama hayo, akifika nyumbani akila chakula anamwambia mkewe, ama kweli mke wangu chakula cha leo kitamu kweli kweli. Mke kakichukua chakula kampiga nacho cha uso. Sasa kuna nini? Kama mimi napika chakula miaka 25 imepita hujanisifia hata siku moja, leo kapika jirani ndio unasifu. Kumbe hajapika mkewe, kwa bahati mbaya kapika jirani. Kwanza tizama kapika kweli mkeo, usije ukapigwa na chungu cha kichwa. Uangalie kama ni yeye kweli, sema alhamdulillah, mke wangu leo chakula cha leo kizuri, Mungu akuweke siku zote zetu ziwe za furaha. Unawatia moyo, kesho utakuja kuona chakula kizuri kuliko kile. Mtume amesema hajawashukuru watu, hakumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tuwashukuru watu wenzetu wanaotufanyia mazuri, na miongoni mwa wanaotufanyia mazuri sana ni wake zetu majumbani. Wewe ukiwakuta ile mazingira ya kupika utawahurumia, na hapo hapo anatakiwa asali, hapo hapo asome Qur'an, hapo hapo unamwambia uwai uende msikitini ukasali tarawih au ukasikilize darasa. Zote hizo anazifanya kwa wakati, Akirudi taabana, huku watoto, na pengine ananyonyesha, na pengine ni mjamzito, na pengine hali ngumu kweli kweli. Lazima uone kwamba amefanya kazi, mseme, mwambie alhamdulillah, nashukuru Mungu akuweke, Mungu akujaze kheri. Ushukuru kwa ma qaddamathu ilaik, aliyokufanyia katika zile service ambazo ni za hali ya juu pale nyumbani. Hiyo moja imesahauliwa, tuifufue ili ipate kunawiri nyumba za Waislamu. Ya pili anasema miongoni mwa sunanul mansiya wal mahjura, miongoni mwa mambo watu walioyahama kabisa katika majumba yao, alightisalu fi ina'in wahid, ni mtu kukoga na mkewe katika chombo kimoja. Hadithi hii kaisimulia Abdullah ibn Umar, kaisimulia Ummul Mu'minin Aisha, kaisimulia Bi Maimuna Ummul Mu'minin, wake zake mtume wawili na kijana Abdullah bin Umar. Anasema Bibi Aisha katika hadith, anasema kunna naghtasilu, alikuwa mtume sawa sana tukikoga pamoja naye, fi ina'in wahidin, katika chombo kimoja, mikono yetu inapishana pishana mpaka maji yabaki kidogo, kila mmoja anamwambia mwenzake ibqa li, nibakishie mimi, na yeye anamwambia ibqi li, nibakishie na mimi maji yalobaki. Mtume akikoga na wake zake. Mimi na wewe kutoka tukoge na wake zetu ni miaka mingapi leo? Sasa si sunna imesahauliwa hiyo? Sio mambo yaliyosahaulika hayo. Unaingia bafuni, nimesahau taulo, uletee. Kisha mbona unachungulia bwana? Sasa wewe unataka nani akuchungulie kama si mke wako? Unafunga mlango maana kama umeona adui kweli kweli. Mtume anakuambia koga naye pamoja, mikono yenu inapishana katika chombo. Wakati huo vyombo vile vya kuteka maji na ndoo zile, mikono kila mmoja anamwambia nibakishie. Sunanul mahjura, haya yamehamwa. Vijana, hivi ni vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nyumbani kwake na wake zake. Wa mina sunanil mahjura, katika sunna ambazo watu wamezihama vile vile, annaumu ala hijriha, kulala katika mapaja yake. Allah, kulala katika mapaja yake. Bibi Aisha anasema katika hadithi sahihi, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ittakaa ala hijri au fi hijri wa ana haidun fa akhadha yaqra'u alquran, aliegemea katika mapaja yangu Rasulullah, na mimi niko katika siku za haidh, na akawa anasoma Qur'an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo ya mke na mume nyumbani. Miongoni mwa mambo mengine mengi yaliyosahauliwa, it'amuha biyadik, kumlisha kwa mkono wako. Chakula unamlisha kwa mkono wako. Hadithi sahihi inazungumzaje? Kila unachokitoa Allah anakilipa. Mpaka Mtume akafika pale akasema, hatta luqma allati tarfa'uha, anakupa wasfu, tarfa'uha ila fami imra'atik, mpaka tonge unalolinyanyua wewe mwanamme katika mdomo wa mkeo, laka sadaqa, unaandikiwa ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni sunna. Wangapi tunafanya hivyo? Tunawalisha kwa mikono yetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha vile vile katika sunanul mahjura, ashurbu min su'riha, kunywa mabaki ya denda lake mke wako. Unakunywa pale ambapo kwamba kuna mabaki ya denda lake mke wako mpenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Bibi Aisha anasema vile vile, nilikuwa niko kwenye haidh, nilikuwa nakunywa, fa unawilu al-inaa an-nabiyya, nampa kinywaji Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayadau fahu fi makani alladhi wada'tu fiyya, fi mawdi'a fiyya, Mtume anaweka mdomo wake pahala nilipoweka mdomo wangu, anakunywa na yeye. Tena anatafuta hasa mke wangu kaeka mdomo wake pahala gani katika glasi anaizungusha pale alipoweka mdomo wake, na yeye anaweka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niambie kuhusu habari hizi. Je, tunazifanya kati yetu na wake zetu, au tunasema tutaki kutiana maradhi, kila mtu na glasi yake, na kama kanywa mkeo unasema ikoshe kwanza mara 3 4 5, alafu ndo niletee.
Mtume anakunywa min suri zaujati, mabaki mabaki yale maji yaliyobakia mdomo ambao umewekwa na mkewe. Rasulullah haoni tatizo, kwa sababu yule ni mwenzake, wanashare kila kitu. Katika sunanil mahjura, sunna zilizopotea, anasema taqbiluha, kumbusu mke wako kabla alkhuruj. Bibi Aisha anasema katika hadithi, kana an-nabiyyu yuqabbilu ba'da azwajihi thumma yakhruju ila as-salah wala yatawadda. Katika hadithi sahihi, katika silsila anasema Mtume alikuwa akiwabusu katika wake zake, kisha anatoka akienda zake kusali, wala hatawadhi. Akieleza miongoni mwa mambo hayo Mtume, lakini kabla ya kutoka anambusu mkewe kama kipaji chake cha uso au busu pahala popote, yule ni halali yako. Nasikitika kwamba haya vijana leo wakiyaona nasema kumbe ndo kama mambo ya wazungu. Sio wazungu ndugu zangu, ni sunani nabawiya za zile nyumba kutulia. Nyumba ni kitu kikubwa, nyumba ilitikisa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mtu na mkewe wanataka kuachana, nyumba inataka kuporomoka, katumwa Jibril, nenda kuna nini huko? Alipofika anamwambia qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Nyumba ya Muislamu ilitaka kuanguka, Allah kateremsha Suratul Mujadila kwa ajili ya kusuluhisha ili nyumba ya Muislamu isije ikaporomoka. Leo nyumba zetu zinaporomoka kwa vitu vidogo vidogo vya kuto kusema asante tu kwa chakula kizuri cha futari. Leo nyumba zinaharibika kwa mtu kutojua thamani ya mwenzake na kazi anazozifanya, kuona yupo yupo tu, hana maana yoyote, hana thamani yoyote. Wa mina sunanil mahjura, ni katika sunna ambazo leo zimehamwa, watu wengi tumezihama sunna hizi. Anasema libtisamatu ala wajhiha au fi wajhi zawjati, ni kutabasamu, kuwa na uso wa bashasha mbele ya mke wako. Mtume anasema tabassumuka inda wajhi akhika sadaqa wa aula bilibtisama zawjatuk. Mtu ukitabasa mbele ya ndugu yako unaandikiwa thawabu, lakini mke ni mtu zaidi aula kuliko mtu yoyote mwingine, kwa sababu yule ndo mwenye kustiri kila hali zako. Kwa hiyo kama kuna watu wanatakiwa uwatabasamie, basi yeye lazima aje nambari moja, kwa sababu ni mwenzako, ndiye ambaye unapata utulivu, umestirika. Aula bilibtisama kuliko mtu yoyote mwingine, kwa sababu Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Miongoni mwa sunanul mahjura ambazo vijana wengi leo tumezihama, mudaabatuha, ni kumdekeza mwanamke. Na hii wanawake wataipenda sana, kumdekeza mwanamke bitarkhimi ismiha wa bimulatafatiha wa muzahatiha, kwa kulifupisha na kuliita jina lake kwa mbwembwe na kumfanyia mzaha na kumfanyia upendo. Yote haya Mtume ameyafundisha. Kumfanyia mzaha kwa kulidekeza, kwa kumwita jina lake, nusu ya jina. Mtume akimwita mkewe ya Aish, alafu anaganda pale kiitwa ya Aisha, lakini ile ni madoido ya kumwita kuonyesha upendo. Ukiwa na mkeo anaitwa Zainab, anaitwa ya Zain, unaweza ukamwita kama hivyo kwa upendo tu, lakini liwe ni zuri, analipenda, sio ya zoa zoa, hapana. Kama ni baya usimwite nayo, na kama mwenyewe anapenda kuitwa mama fulani mwite. Kama Mtume akimwita ya Umma Abdullah, wakati Bibi Aisha hakuzaa na Mtume, sasa hakuzaa, hakupata mtoto, lakini Mtume sasa salam alimuona Aisha amehuzunika, anamwambia umehuzunika nini? Akasema Rasulullah, wake zako wote unawapa kunia, ile kunia ambayo mama yake fulani unawaita, mimi sina. Akamwambia basi kuanzia leo wewe utaitwa Ummu Abdullah, kwa yule Abdullah ibn Zubair au Abdullah mtoto wa Mtume, hasa katika tumbo alilozaliwa kwa Bibi Khadija. Bibi Khadija alizaa mtoto akiitwa Abdullah, kwa hiyo ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abdullah ibn Zubair pia mama Aisha Ni mamake, kwa sababu mamake Abdullah ibn Zubair ni Asma binti Abi Bakr na Aisha binti Abi Bakr, kwa hiyo ni mwanawe vile vile. Kwa hiyo Mtume saa sallam akifanya katika kumwita, akilikata lile jina kwa upendo, ikionyesha love katika nyumba ya Aisha. Sasa na wewe mkate jina mkeo kwa upendo kiasi hicho, hii ni katika sunanul mahjura. Na vile vile kumuonyesha kwamba unampenda, umjali. Bibi Aisha anasema, nilipokuwa nyumbani nikiumwa, ma asabani shay'un, halinipati lolote katika azamat au amradh au ahzan, illa latafa bi wa rahimani, isipokuwa Mtume alikuwa na upendo kwangu na akinihurumia. Katika hadithi nyingine anasema, kana idha asaba ahla baitihi shay'un, ilikuwa likimpata lolote katika watu wa nyumbani kwake, wake zake, jambo lolote, kana yanfukh, alikuwa akipuliza Bwana Mtume, kuwapulizia alaiha bilmuawidhati, kuwasomea zile kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Alipoona mkewe fulani anaumwa, anampulizia ile anasoma, alafu anampulizia kwa muawidhati, manake anakea kuhusu hali ya nyumbani. Kuna watu sisi, mke anaumwa mwezi mzima hujamshika hata shavu lake kuangalia hata temperature, unashindwa na daktari ndo anaenda anamkamata mke wako. Wewe kila kukicha, mke huyu kila siku anaumwa tu bwana, ukizidi mwezi unaumwa nakurudisha kwenu. Kwa unatakiwa uwe na lutf wakati wa azamat na maradhi, uwe wewe ndo unakuwa mpenzi zaidi pale nyumbani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hali hii aliionyesha pia kwa mkewe Safiya bintu Huyai. Safiya bintu Huyai, mwanamke katika wanawake ambao waliwaoa upande wa Wayahudi. Bwana Mtume alimuoa Safiya, na ilikuwa ni mmoja katika wanawake wazuri, mpaka Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposikia ameolewa, wakaondoka na mwenzake kwenda kumtizama. Waliporudi wakarudi kwa huzuni, sema wallahi, katika uzuri amekuwa mzuri mwanamke huyu, hata sijui itakuwaje. Na ndio maana pia wivu ulikuwa ukipita pale siku miongoni mwa siku, wewe Rasulullah ndio unanifanyia mimi kwa huyu Myahudi wako. Bibi Zainab alikuwa anasema yote ni maneno ya kike na ni wivu, na alikuwa anapita katika nyumba ya Bwana Mtume. Lakini Mtume katika sunna nyingine ni kutahammal na kubeba mapungufu kutoka kwa wake zake. Beba na wewe mapungufu kutoka kwa mkeo, hasa ikija katika upande wa wivu. Upande wa wivu hapo kuna mapungufu makubwa. Rasulullah siku moja anaongea na mkewe Aisha, kanyanyua sauti. Bibi Aisha anamnyanyulia Mtume sauti, kaingia Abu Bakr as-Siddiq baba yake, kamkamata shingo, unamjibu Mtume hivyo, unanyanyua sauti? Rasulullah yuko hapo na mkewe yuko hapo na Abu Bakr anataka kumtia adabu. Akamwambia Rasulullah, kumwambia Abu Bakr, usimpige mke wangu, mimi sija kuita hapa uje umpige mke wangu. Mke kajificha nyuma ya mgongo wa Mtume. Kisha baadaye Abu Bakr anaondoka, anarudi, Mtume anamuuliza Aisha, araait kaifa hala bainaki wa baina ar-rajul, umemuona Mtume Muhammad alivyokaa kati yako na bwana yule asikupige? Uone ni kiasi gani mimi nakupenda. Angelikuwa si mimi si ungepigwa sasa hivi, na kiangalia upendo wangu kwako. Basi ikabadilika, ikawa watu wanacheka pale, wanafurahi. Abu Bakari akarudi tena, anawasikia wanacheka wanafurahi, akawaambia adkhilani fi silmikuma kama adkhaltumani fi harbikuma, niingizeni katika furaha yenu kama mlivyoniingiza mwanzo katika vita vyenu. Mtume alikuwa anawachukulia wake zake, na sisi tuna wake aina mbalimbali. Saa ingine we mkubwa, yeye mdogo, yanatokea kutokea yakiwa ya wivu. Hata kama umemwagiwa supu kwa kusifu, kumbe kapika jirani, vumilia, usimtwange talaka. Ni wivu na uchukulie huo kwamba ni katika ubinadamu. Miongoni mwa sunanil mahjura ni kufanya mzaha na mke wako. Bibi Aisha anasema katika safari, miongoni mwa safari tulikuwa tunasafiri, Bwana Mtume sala salam akawaambia masahaba zake, taqaddamu taqaddamu, sogeni sogeni mbele huko, twendeni. Waliposogea Akaniambia, taali usabiquk, njoo Aisha tushindane mbio. Wakaja wakashindana, mtu na mkewe wanashindana. Rasulullah anashindana mbio na mke wake 100 meters wanakwenda. Niwaambia yule sio shekhe, angalia anakimbizana na ni sunanul mahjura. Wewe unakaa na mkeo kama mtu na adui yake. Wallahi, kuna baadhi ya wanaume tukiingia majumbani wake zetu wanajificha, utafikiri kuna kesi wanasubiri mahakama, lakini yote sio sahihi. Mtume hakuwa hivyo nyumbani kwake na wake zake, ilikuwa friendly, ilikuwa ni ishu za wao kuwa salama kabisa. Na miongoni mwa sunanil mahjura, Bwana Mtume saa salam kana yunadhifu famahu, yunadhifu fahu qabla an yadkhula baita, alikuwa akipiga mswaki kabla ya kuingia ndani ya nyumba. Na hadithi hii anaipokea Bibi Aisha, anasema Mtume saa salam akisafisha kinywa chake kabla ya kuingia nyumbani. Yatahayau limuqabalatiha, anajiandaa kwenda kukutana na mke wake. Subhanallah, yako wapi mapenzi haya, malezi haya na mafunzo haya leo, kwamba yule unakwenda ukifika pale kuna mukabala, kuna kubusiana. Natakiwa kila wakati muwe mnapenda kuwa karibu, sio tanafur. Sasa Mtume anasafisha kinywa chake na mwenyewe anasema walaula an ashuqa ala ummati, kama singewaona uzito umma wangu, la amartuhum bisiwak, ningewaambia wao wanapiga mswaki inda kulli swala, kila wakati wa mbele ya swala watu wanapiga mswaki. Yani wakati wewe unatawadha unapiga mswaki kwanza kabla hujaenda kusimama, na wengine wakafahamu kila wakati wa kusimama sala. Ala kulli hali, inaonyesha Mtume alikuwa akipenda sana unadhifu wa kinywa, kwa sababu unaongea na wenzako, unaongea na wapenzi wako, na kinywa kinatakiwa kiwe kisafi, na hasa mke wako ambao mnashare mpaka pumzi zenu, iwe ile kila wakati mnahitajiana. Sio unataka kukumbatia wewe mwenzako anakukimbia, inapata tanafur kwa sababu ya harufu mbaya inayotoka katika kinywa. Kwa hiyo Mtume ananadhifisha kinywa chake kabla ya kuingia nyumbani kwake. Wayatazayan. Sahaba Abu Bakr Abdullah ibn Abbas anasema inni uhibbu an atazayyana laha kama uhibbu an tatazayyana hiya li, mimi napenda kujiweka safi kwa ajili yake kama vile ambavyo mimi napenda kumuona yeye safi. Hizi ni katika sunanul mahjura bitaba. Wewe ukifika nyumbani unaenda tu, hujui kinywa, hujui nguo, hujui usafi, hujui kitu chochote. Bora tu utakapofika wewe umefika amelala, sogea huko na wewe unajitupa, hata mguu uoshi, unalala mpaka asubuhi. Unatakiwa nadhafa ya hali ya juu. Na katika sunanil mahjura i'lanuk, ni wewe kutangaza mbele yake atamassuk biha, kwamba wewe na yeye kufa kuzikana mpaka mwisho wa dunia. Hiyo ni katika sunna zilizohamwa. Hadithi, ushahidi wa huo ni hadithi ya Ummu Zar'. Bibi Aisha anasema Ummu Zar' mwisho mwisho alipokuwa na upendo na mumewe, namna akimpenda, mwisho wakaja wakaachana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaizungumzia hadithi hii akasema, ya Aisha, ana laki mithlu ummi Zar'i li abi Zar', mimi kwako ni kama huyo Abu Zar'i kwa mamake, kwa mkewe Ummu Zar'i. Ghaira annani, isipokuwa mimi, la utalliq, sitokuacha. Aisha mwenzangu aliacha mkewe. Kutangaza wewe pale nyumbani kwamba mke wangu mimi nitakufa, tutazikana, sitokuacha, ni katika sunna zilizo hapa. Leo ukiwa utamthibitishia mkeo hayo kwamba humwachi, furaha itakuwa kubwa sana kuliko yule ambaye kila siku anamuhaddid mkewe kwa talaka. Usinihangaishe mimi, ewe mimi ndo alwatan hapa, unatoka wewe kinaingia chombo kingine. Kila siku atakuwa roho yameitundika, kwa sababu anajua anytime anaweza kupewa red card. Kwa ajili hiyo unatakiwa umpe thabat, i'lan, utangaze kwamba mimi na wewe kufa kuzikana, nife mimi unizike au utakufa wewe nikuzike, tutazikana, sitokuacha. Ni katika sunanul mahjura. Pia katika sunanul mahjura adamu takhwiniha wa tatabbu'i atharatiha, ni mtu kuto kumtafuta mkewe khiana.
Walwuthuqu biha, na ni mtu amwamini mke wake, trust. Hii ni nguzo nambari moja katika mapenzi, katika ndoa, uaminifu. Vijana lazima muwaamini wake zenu, wanawake lazima muwaamini waume zenu. Utakapoona ndoa ya watu wawili hakuna kuaminiana, hiyo ndoa kama itadumu ni mwezi mmoja, miwili, mitatu, na ikifika mwaka, lakini matatizo yatakuwa zaidi ya 1000 ndani ya ndoa, na watu hawa wako katika kuregarega kwa sababu hakuna trust, hakuna kuaminiana, kila mmoja hamwamini mwenzake. Basi unapomwamini mwenzako, adamu tahwiniha, na usimtafute khiana wala usitafute mapungufu yake. Ndio Mtume alivyotufundisha, ni pale aliposema katika hadithi, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an yatruqa ar-rajulu laila, Mtume amekataza mtu aende kugonga nyumba kwa mke wake usiku. Kama umetoka safari, Rasulullah anakuambia ima upige simu uwajulishe, kama alivyomwambia Jabir, tukifika huko kwanza tunapumzika, alafu tunapeleka habari kwamba tunakuja, ili ajiandae na yeye. Usiende kuvamia. Wengine wanasema leo nitajifanyia naenda tarawih, baada ya dakika 5 nitarudi nyumbani, nione huyu ana mchezo gani huyu, mbona mimi kila nikiondoka nasikia kuna fukizwa fukizwa huko, kuna manukato yananukia nukia. Sasa leo nitajitia naenda tarawih, lakini siendi, nitazunguka, baadaye nitarudi. Hii inaitwa tahwinu zauja. Uislamu unakataza wala kufuatilia atharat, uone kama kuna jambo kweli la raib, Uislamu utakuruhusu ulifanye, lakini sio kwa njia kwamba ndo desturi yenu ya maisha, wewe na yeye ndo hivi tu. Labda umekuja umeambiwa, bwana, mke wako tumemuona pahala fulani, unataka kutafuta uthibitisho, kuna mambo unataka kuhakikisha, hii ni kesi nyingine. Lakini usiwe kazi yako wewe unafanya makusudi, unakuja huleti salamu, hupigi simu, wala unakuja tu kuchungulia kama yupo au hayupo. Mtume naha an yatruka ar-rajulu ahlahu laylan, Mtume amekataza mtu asiende kugonga nyumba yake wakati wa usiku. Katika sunanul mahjura, hizi ni katika sunna ambazo zimehamwa, usikitie aibu chakula chake. Mamake Ali, hii ni miogo au ni fito za mti? Mbona ngumu kiasi hiki? Mwanamke hujui kupika, nitakurudisha kwenu. Hivi ndio unapikwa ugali? Mtume sema aba Rasulullahi ta'aman qat in ishtahahu akala wa in karihahu taraka. Mtume hakutia aibu chakula hata siku moja. Akikipenda atakula, asipokipenda atakiacha. Kwa hiyo Mtume sallam katika ada yake na sunna, usikitie aibu chakula cha mkeo. Hizi ni katika sunanul mahjura kidogo ambazo ndugu zetu Waislamu tumeona tuzitaje ili tuzikumbushie, tupate kuzitia nguvu nyumba za Waislamu, sababu kila nyumba ya Muislamu ikiwa nzuri na mambo yote yatakuwa mazuri, ibada itakuwa nzuri, tarawih zitakuwa nzuri, Ramadhani hii itakwenda smoothly na nyumba hizi zitakuwa na baraka ndani yake. Allahumma rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.